Naam, shukran sana Salim. Kama ulivyosema kweli, majaji saba, vipengee saba katika koti letu la Kilele, na baada ya masaa 5 uamuzi ukadondoshwa. Lakini ningetaka kuzungumza na wananchi hapa, sababu unajua BBI ililetwa baada ya handshake kati ya kinara wa ODM Raila Odinga walipopatana na kinara kutoka hapa hii region yetu ambayo ni ya Mlima Kenya, Uhuru Muigai Kenyatta, na wakasema kuwa wameanza BBI ili kuwaleta wananchi pamoja. Ila tu kuzungumza na wananchi wanieleze kama kutakuwa na repercussions zozote za kisiasa baada ya maamuzi haya ya koti. Nataka tu kuanza na kijana ali hapa, kijana barubaru, karibu sana. Nataka tu nieleze koti imeamua, maoni yako ni yapi?
Kwa majina naitwa Profesa Nicholas Kimani, mkaaji wa hapa Murang'a. Koti imeamua, tumekubaliana, lakini hatujaridhika. Tulikuwa tunaipenda sana kwa manufaa yake, yalikuwa mengi kuliko mabaya, so tulikuwa tunapenda sana BBI.
Labda wewe ni vipengee vipi ambavyo vilikuwa vinakufurahisha na ni vipi ambavyo maybe ulikuwa na tashwishi navyo?
Mimi kwangu BBI ilikuwa poa juu tulikuwa tunaongezewa pesa mashinani, na tulikuwa tunapatiwa bado constituency mingi. Kama hapa kwetu Kiharu ni kubwa sana, ilikuwa ipasuliwe mara mbili, kukuwe na Kahuro na Kiharu. Hiyo ni kusema tungepata pesa ya CDF kama ni milioni 100, sasa tungepata ikiwa milioni 200. Watoto wetu hapa Kiharu wangesoma vizuri na hiyo basari ingefanya mambo mazuri na maendeleo mzuri. So kwetu tumeumizwa sana na hiyo maneno. Tungeuliza Uhuru Muigai Kenyatta asikufe moyo, atushughulikie sisi kama watu wa mlima. Hata kama tunafanya ujinga yetu kwa kutojua, asitutupe. Na hapa naambiwa atoke hapo, ati atoke hapo pabaki watu wawili, asitoke hapo. Yeye ndiye atatusimamia sisi na yeye ndiye tunajua huku kwa mlima, Uhuru Muigai Kenyatta.
Naam, shukran sana. Kijana ali hapa tu. Nataka tu kwa dakika moja tu utueleze maoni yako ni yapi?
Kwa majina naitwa Mburu wa Ngugi. Mimi ni mfanyi biashara hapa town. Kwangu mimi nasema kwamba ule uamuzi majaji wamefanya kitu ya maana sana. Manake sisi kwa huu muda venye maisha imepanda juu, sidhani BBI ilikuwa inafaa kwa huu muda. At least wangetupea muda kwanza tu stabilize. Unaona tulikuwa tumetoka kwa corona na sasa mwananchi wa chini amefinywa sana. Ukiangalia kama ni mambo na mafuta, bei imepanda sana. Chakula ukienda supermarket saa hizi ukiwa na 1000 unafanya shopping kidogo sana. Kwangu mimi nimefurahia uamuzi wa koti. BBI kwanza iwekwe kando kidogo, kwanza tushughulikie huyu mwananchi wa kawaida kwanza. Mimi nashukuru sana kwenye huo uamuzi, ulikuwa uamuzi wa haki na nadhani wananchi wengi wao watafurahia, manake BBI hii si muda mzuri wa BBI.
Shukran. Kwa dakika tu ingine moja tu ningeomba tu tafadhali kwa dakika moja, kwa sekunde 30, kwa sekunde 30 tu maoni yako ni yapi?
Mimi maoni yangu ya kwanza, nimeshukuru koti venye imesema na uamuzi wa koti. Juu ya kwanza, William Ruto alikuwa amesema hii kitu itaanguka. Itweka. Alikuwa amesema itaanguka na imeanguka. So mimi naheshimu Uhuru Baro, hata sijui, yaani mimi nimefurahia tu. Itweka.
Shukran sana. Anaambiwa tu kwa sababu ya muda, tumeweza tu kusikia baadhi ya maoni tu ya wananchi hapa. Na anasema kuwa wengi wanasema kuwa wamefurahishwa. Mwingine anasema kuwa hajafurahi kwa sababu hapa Kiharu ilikuwa tupate eneo bunge lingine, lakini kwa sasa hawataweza kupata na pesa za CDF zitakuwa zimepotelea. Kutoka kaunti ya Murang'a na kurusha kule katika kaunti ya Mombasa.